Ya, naomba tuweze kuketi ili tuweze kuendelea. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu wewe umefika, na tutaweza kuendelea pamoja. Naona wengi bado wako njiani, lakini hata hivyo tutaendelea na ibada yetu. Natumai umekuwa na wiki njema na Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yako. Ikiwa ni kweli, nipungie na mkono wako. Amen. Wengine naona hawajui kama wamekuwa na wiki njema au imekuwaje. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kuwa amekuwa pamoja nami. Nimemuona juma lililopita, nimeona mkono wake siku baada ya siku, nimeona ulinzi wake, na nina jambo la kumshukuru siku ya leo. Tunapokuja katika nyumba ya Bwana siku ya leo, natarajia kusikia kutoka kwake, natarajia kunenewa na Bwana, na natarajia nikitoka pale sitatoka jinsi nilivyoingia. Bwana asifiwe sana. Unapoingia katika nyumba ya Bwana, kuja ukiwa na matarajio ya kwamba you will not go out the same way, hutatoka jinsi ulivyoingia, utatoka ukiwa na utofauti, kwa sababu Bwana atanena pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Nataka tuongee kwa kidogo kabla sijaalika praise and worship team waweze kuja na kuweza kuendelea. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongea juu ya nguvu za Bwana. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongea juu ya nguvu za Bwana. Na nguvu za Bwana ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hebu turudi katika ile theme yetu ya mwaka. Bosco. Katika Isaia 40 mstari wa 31. Ambayo inasema kwa Kiingereza, "But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." Ya kwamba wale wamngojeao Bwana watapewa au watapata nguvu mpya. Watapaa na mabawa kama tai. Watakimbia na wasichoke, watatembea na wasizirai. Bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbiu wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazima. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wale wamngojeao Bwana. Hao ndio wataweza kupaa juu. They that wait upon the Lord, they are the one that shall mount up. Na kama mwaka huu, hiyo ndio theme yetu au mwongozo wetu juu ya kupaa juu, kutoka pahali tulipo tuweze kuendelea. Lakini ili tuweze kuendelea na kupaa juu, itabidi tumngojee Bwana ili tuweze kupata hizi nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Mfano wa nguvu mpya ambazo ziliweza kupatikana unapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, the book of Acts of Apostles. Na katika kitabu cha Acts ambacho ni kitabu cha tano katika Agano Jipya, it's the fifth book in the New Testament, tunaona nguvu za Bwana zikifanya kazi kwa wale waliomngojea Bwana. Natatajia tu kwa muhtasari chapter 1, chapter 2 and chapter 3 of the book of Acts.
Acts chapter 1 and Acts chapter 2 and Acts chapter 3. Kwa sababu sisi tunataka kupaa juu. Tunataka mwaka huu tuone utofauti katika maisha yetu. Tunataka mwaka huu tuone utofauti kanisani mwetu. Na tunataka mwaka huu tuone utofauti pia katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuone tumepaa, tumetoka pahali tulipo. Wakati wa Yesu Kristo akiwa katika ulimwengu huu na maisha yake yote, tunayaona yakielezewa katika hizi vitabu vya Injili kutoka Matthew, Marko, Luke, Matthew, Marko, Luke and John. Katika hizo vitabu vitatu tunaona Yesu Kristo akizaliwa. Tunaona Yesu Kristo akifanya huduma yake, na pia tunaona Yesu Kristo akifa na pia kufufuka. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona sasa mitume wenyewe wakitumiwa na nguvu, wakitumiwa na Bwana mwenyewe. Na kwa hivyo kitabu cha Matendo ya Mitume or Acts ni kama kinaanzia pale Luka alimalizia. Kwa sababu Luka, ukisoma kitabu cha Luka kikimalizia, anaongea juu ya Yesu amekufa, Yesu amefufuka na amejitokezea kwa apostles wake au kwa wale mitume. Na wakati amejitokezea pale, walijua ya kwamba hakika Yesu Kristo lazima angelipaa mbinguni au angelienda, kwa sababu mara nyingi akiwahubiria alikuwa anawaambia, nitarudi kwa Baba niwatengenezee mahali, na wakati pahali patakapoisha, ili nanyi mtaweza kuja pale. So automatically they knew that Jesus will ascend back to the Father. Na ikawa mitume wakiwa pale hawakujua la kufanya. Lakini tukiangalia katika Acts chapter 1 mlango mstari wa 4, tunaona jambo ambayo Kristo aliwaambia. Najua hii ni jambo tumesoma na kulisikiza tena na tena, lakini ni vizuri kusikiza neno la Bwana kwa sababu ni jipya kila siku. And being assembled together with them, hapo ni Kristo akiwa pamoja na wale mitume, wale thenashara na wengine. He commanded them that they should not depart Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which said he, ye have heard of me. Bwana asifiwe. Wakiwa katika pale, Yesu Kristo akawaambia, sikilizeni, msiweze kutoka Yerusalemu, msiweze hata kwenda kuongea yale mliyoyaona, lakini kaeni hapa Yerusalemu mngojee ahadi ya Bwana. Wakaambiwa kaeni hapa mpaka wakati ule utakapokuja. Another verse inasema until you are endued with power, mpaka muweze kupewa nguvu, kwa sababu hizo nguvu ndizo zitakaowawezesha. Ukiteremka hapo chini, hebu teremka hapo chini tuendelee. Just go to 5. No, go down again to 6, 7. Yeah, just go down. Just go down. Now verse 8. Yeah, tunaona katika pale chini mstari wa 10 anawaambia, mstari wa 8, verse 8, Acts chapter 1 and verse 8. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the end of the earth. Bwana asifiwe. Wakati Yesu Kristo unakaribia wake kupaa mbinguni, akawaambia nyinyi kaeni Yerusalemu, mngojee ahadi ya Bwana. Na baadaye anawaambia mambo mengi pale, lakini mstari wa 8 anawaambia, lakini mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapowajia, nanyi mtakuwa sasa mashahidi wangu, sio Yerusalemu pekee na sio Judea pekee na Samaria, lakini hadi ulimwengu wote.
Hao walikuwa ni mitume wa Kristo, walikuwa wamemjua Kristo. Kwa ukweli walikuwa wameokoka, walikuwa wameona matendo yake, lakini wakaambiwa hata kama umefika hapo, kuna kitu kingine ambacho mnahitaji. Mnahitaji mjazwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili muweze kuenenda na kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuokoka na kumjua Kristo, na nashukuru wengi tumeokoka, tumemjua Kristo, lakini tunahitaji kupata nguvu za Bwana ili tuweze kuendelea. Tunahitaji kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kutenda matendo Mungu anayotaka tuyatende. Kitabu cha Matendo ya Mitume inaonyeshana matendo yale walioyafanya ya kumshukuru, ya kumuinua Mungu, ya kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Nayo la kwanza ni kuhubiri Injili. Ya pili ni kuponya wale walio wagonjwa na kutenda miujiza. Kwa sababu unapohubiri Injili, ishara na miujiza zinastahili kuambatana na Injili. Lakini shida tulio nayo kanisa ya leo, Injili inaonekana na pengine inasikikana, lakini ishara na miujiza ziko wapi? Tunataka kupaa, tunataka tuone uwepo wa Mungu. Suluhisho ni kumngojea Bwana. Bwana asifiwe sana. Mhubiri mmoja akasema ni kama kwamba kanisa imesimama katikati ya msalaba na Pentecost. It is like the church has halted somewhere between the cross and Pentecost. Akasema kwa sababu Pentecost meant burden. Pentecostal meant winning souls. Pentecostal meant lamenting and crying for the Lord. Signs and wonders were supposed to fall. Why are they not there? Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kumngojea Bwana. Bwana asifiwe sana. Na kumwambia Bwana, tuhuishe upya tena. Wilt thou revive us again? Kwa nini Mungu usituhuishe tena? Tunahitaji kuona uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji kuona uwepo wa Mungu katika kanisa la Bwana. Tunahitaji kuona uwepo wa Mungu katika familia zetu na katika maisha yetu. Tunahitaji utofauti uonekane kati ya Mkristo na yule hajaokoka. Kwa nini tumeokoka na bado tunajikuta bado mienendo na mambo na fikira na mitendo bado ni yale ya yule hajaokoka? Hapo ndio changamoto ilipo. Kwa hivyo kuna haki, kuna umuhimu wa kumngojea Bwana. Na hawa mitume walipoambiwa hivyo ya kwamba wamngojee Bwana, walikubaliana, hawakufanya lolote. Walienda Yerusalemu, wakajifungia katika chumba kimoja cha juu. They went to an upper room in Jerusalem and they shut themselves inside there. Na isemekana hawakuwa wale, ukisoma katika hiyo tu Acts chapter 1 ikienda kumalizia pale hapo juu kabla haijamalizika, inatuambia walienda pale wakajifungia pamoja, na hawakuwa 12, lakini walikuwa 120, kwa sababu kulikuwa na wale mitume na wote ambao walikuwa wamejisikia, kikundi chote ambao walikuwa wamesikia habari ya Kristo, all the apostles and the disciples, they were together. Na inasemekana mpaka mama ya Yesu alikuwa pale pamoja, wakajifungia, na yao ilikuwa moja tu, kuomba na kumlilia Bwana na kungojea Bwana ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Na naona pale ndipo tunapostahili kuwa. Pale ndipo tunapostahili kuanzia ikiwa tutapaa. If we ever mount up, we have to be at that position of waiting upon the Lord, crying and calling upon the Lord. Hivyo ndivyo mitume walivyofanya. Wakawa wamejifungia pale.
And one of the things that I can imagine was in them was that they were helpless, was that they couldn't preach the gospel, was that they couldn't do the acts that Jesus was doing, was that there was no hope for them. Kwa hivyo walikuwa na woga, kwa sababu yule ambaye alikuwa ni Kristo amepaa mbinguni. Because by the time waende hapo, Kristo baada ya kuambia hapa, Yesu Kristo alipaa mbinguni, he ascended to heaven. And the only thing he told them is that I'll come again. Lakini alikuwa amewaahidi nguvu za Bwana zitashuka. Kwa hivyo sasa hawakuwa na Kristo wa kuwaongoza. Hawakuwa na yeye ambaye angewaongoza katika kuhubiri. Hawakuwa na Kristo ambaye angewaongoza wakipata njaa, pengine miujiza itendeke waweze kupata mkate. No, hawakuwa na huyo. They were all alone. And they knew they were hopeful. Na walikuwa wameambiwa kweli, msitoke mpaka mjazwe na nguvu. Walikuwa wameambiwa ya kwamba hamuwezi nyinyi wenyewe. You cannot make it on your own. And brethren, we cannot make it on our own. We need to be endued with power. Unaweza kuniambia mimi nilijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu miaka mingi, unasema nini? Inaweza kuwa ulijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini bado uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji uone nguvu za Roho Mtakatifu zikitenda kazi katika maisha yako. Na mimi nahitaji vile vile tuone nguvu za Mungu zikitenda kazi katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hawa watu baada ya wao kungojea, in the book of Acts chapter 2, ukisoma yote, wakati walipokuwa pale wakiomba na kungojea, inasema ya kwamba ikaja siku ambayo ilikuwa ya Pentecost, the 50th day. Na inasema Roho Mtakatifu alishuka kama ndimi za moto. And suddenly there came a sound from heaven as a rushing mighty wind, and filled all the house there where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it fell upon each and every one of them. Baada ya wao kungojea, kukaja kama upepo ambao ulikuwa mkali, na mara moja moto ukaja, na ikawa katika juu ya kila mmoja, ikawa ni kama tochi ya moto imemwangukia. Na mara moja ikafanya nini? Wote wakaonekana wakaanza kuongea na lugha mpya. Hebu enda hapo 4. And they were all filled with the Holy Spirit, and they began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterance. Roho Mtakatifu aliposhuka na akawajia kama ndimi za moto, wote walijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hawakuhitaji kuambiwa, walijijua. Hawakuhitaji jambo lolote, walipata utofauti. Mara moja walianza kuongea na lugha mpya kama Roho Mtakatifu alivyowaongoza. Kwa hivyo ukijazwa na nguvu za Bwana kuna lugha mpya. Wengine wanafunza wanasema sio lazima, lakini ina ulazima. Kwa sababu tunaona walipojazwa walianza kuongea na lugha mpya kama Roho Mtakatifu alivyowaongoza. Na kuanzia hapo ndio mwanzo ukaanza. Ukisoma hapo chini, walipoanza kuongea watu wote na umati wote wakastaajabu. From there on they came from the upper room where they were hiding, wakashuka na wakaanza kuhutubia mataifa. Na Petro alikuwa wa kwanza. Petro ambaye alimkana Yesu Kristo akawa Petro shujaa na tofauti. Na mara moja akaanza kuhubiria umati na kuwaambia hili lililofanyika, kwa sababu watu waliona utofauti. When a change occurs in you, people will notice. People will notice. They will see a change in you even before you tell them. Hata kabla hujawaambia watasema huyu mtu ni tofauti. Bwana asifiwe sana.
Matendo yale wanafanya wanaona wewe hufanyi. Yale wanaongea ya negative wanasikia unaongea positive. Bwana asifiwe sana. Kazini kwako watajua huyu ameokoka kwa sababu ya matendo yako. They will see a change. Watajua kuna utofauti. Kwa hivyo wakaona utofauti na wakaanza kuulizia ni nini. Petro akasimama pale akaanza kuwahubiria na kuambia huyu ni Roho Mtakatifu aliyoahidiwa na Yoeli. Akaanza kuwahubiria pale na akaanza kuambia habari ya Kristo. Anaambia Kristo ambaye mlimdharau, yeye ndiye amekuja na ndiye anayebadilisha maisha yetu. Na kutoka hapo tunaona nini? Utofauti ukaja katika maisha ya mitume kwa sababu walijazwa na nguvu. Ukienda katika mlango mstari wa pili unaelezea vile chapter 2 talks about how the Holy Spirit came upon them and how it was manifested to all people, kwa sababu waliongea na lugha tofauti tofauti. Na inapomalizia ikifikia chapter 2 tunaona Petro akiwahubiria na kuambia watu hii ni Roho Mtakatifu yule aliyeahidiwa na Bwana. Na tunaona pia akiwahubiria na mara moja watu 3,000 wakaokoka na kumkubali Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Why? Kwa sababu walimngojea Bwana na utofauti ukaanza. Na unajuaje? Hapo ndipo sasa kitabu cha Matendo, ndio sababu kinasema Matendo ya Mitume, Acts of Apostles. Why? Kwa sababu ilianza kuonekana sasa matendo yao. Sasa injili ilikuwa imepita, sasa ni matendo ya vile Kristo au nguvu za Bwana zinafanya. Kwa hivyo hiyo ni Acts. Kwa hivyo katika maisha yako unapookoka, we need now to see the acts. Bwana asifiwe. Tunataka kuona matendo yanayoleta utofauti. Tunataka tuone pia watu wakisema alikuwa hivi lakini sasa ako hivi. Bwana asifiwe sana. Tunataka kuona vile umebadilika. Bwana asifiwe. I long for the days wakati mtu alikuwa anaokoka, mnaona utofauti kila mtu. Bwana asifiwe sana. Tukiwa wadogo mtu angelija, kuna watu walikuwa wanaokoka, watu wote hawaamini. Ati fulani ameokoka, asema no, that drunkard hawezi kuwa ameokoka. Lakini anapata utofauti, siku nyingine unamkuta ako pale nje kwa soko, anasimama anasema ni mimi, lakini sasa niko tofauti. It was clearly seen. Ilikuwa inaonekana waziwazi utofauti uliokuja katika maisha wale waliookoka. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa inadhihirika wazi. Alikuwa mlevi, sasa wanakuta ndiye anayehubiri. Alikuwa mwizi na mtu ambaye alikuwa anaogopwa na kila mtu, then they see a complete change, tofauti kabisa katika maisha ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Na wote wanaweza wanakiri, wanasema fulani kweli ameokoka. That is what I long for. Ya kwamba matendo yaanze kufanya kazi, iweze kuonekana, because that is the only way we shall be able to mount up. Kanisa imekuwa ya kuchekelewa na kudhihakiwa, but a change will occur this year. Bwana asifiwe sana, kwa sababu tutaenda kupaa na kuendelea. Naona wakati umeisha, tutaendelea wakati mwingine. Lakini unaona Peter na Yohana mlango wa 3 unapoanza, Acts chapter 3, akienda katika hekalo wanakuta mtu ambaye alikuwa anaomba pesa, alikuwa anaomba kila wakati, saidia saidia pale kwa hekalo. Sio ya kwamba hakuwa pale, alikuweko. Sio ya kwamba walikuwa hawajamuona, but nao walikuwa na utofauti. Walipomuona wakamwambia, sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini katika jina la Yesu Kristo amka na nifanye nini? Rise up and walk. They had such boldness to tell him, rise up and walk. Mlango wa 4 tunapoendelea, wakati wameshikwa na kupigwa na kuambiwa sasa msihubiri huyo tena, mkihubiri tena tutawanyonga. Wanasema lile tulilolisikia na lile tuliloliona kwa Kristo hatuwezi achilia, bado tutaendelea kuhubiri. Bwana asifiwe sana.
Ukiendelea hatua hadi nyingine, mlango wa 5, hata wakati Petro anashikwa bado anaendelea kuomba na kumlilia Bwana. Bwana asifiwe sana. Nasema nini? Tunahitaji kumngojea Bwana kwa sababu tunastahili kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu upya. We want to get a new change, a new revival once again. Bwana asifiwe. Hebu tuweze kusimama. Nataka tuweze kusimama. Nataka kwaya waweze praise and worship waweze kuja. Nataka tutamwabudu na kumsifu Bwana tukiwa katika hali hiyo ya kumwambia Bwana, hebu tufufue. Bwana, hebu tutembelee. Tunataka uwepo wako. Tunataka nguvu za Bwana ziweze kushuka tunapoenda kumsifu na kumwabudu Bwana. Nataka nguvu za Bwana ziweze kushuka. Bwana asifiwe sana. Yule hajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu anaweza kujazwa tunapomsifu. Yule amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, God will renew your strength once again, even as you worship and praise the Lord this morning. Praise the name of the Lord. Amen.